Basi tunakukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza baadhi tu ya kazi za Meza ya Busara na mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube, alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi. Kwa mfano kipindi cha leo baada ya kutamatisha usiku huu nitakuwa nakuweka pale angalau kwa kifupi tu ili uweze kusikiliza mahojiano na Profesa Herman Manyora na wadau wengine mbalimbali vipo pale. Kwa hivyo nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi. Na watu wengi wanakumbwa na msongo wa mawazo kutokana na matatizo yanayosababishwa na janga la kimataifa la corona. Makampuni mengi yamewalazimisha wafanyikazi wake kusalia manyumbani kutokana na hali ngumu kiuchumi inayokumba mataifa mbalimbali duniani. Hili limefanya vigumu kwa wengi kujikimu kimaisha, na sasa basi tunazungumza na mwanasaikolojia Silas Kiriinya, ambapo tunaanza kwa kumuuliza namna mtu anaweza kuepuka hali ya msongo wa mawazo wakati kama huu.
Yeah, kama ulivyosema kwamba wakati huu janga hili ni janga ambalo la kimataifa.
Naam.
Limemwathiri kila mmoja wetu. Nadhani hakuna yeyote yule ambaye asiyeathirika kwa njia moja au nyingine. Na janga hili vile limekuja kama sababu moja ya kuweza kupigana nalo imekuwa ni lockdown ama watu kujifungia. Na kama mtu kwa mfano akiwa na depression akijifungia, basi inakuwa ni hali ngumu sana kwake, au inakuwa ni hali ile ambayo inafanya ugonjwa wa depression unawiri. Kwa maana ugonjwa wa depression unawiri pale ambapo mtu ameweza kujitenga au kukaa kivyake. Na haswa kwa wale ambao wanaokaa peke yao inakuwa ni hali nzuri sana, yani inakuwa ni kama ardhi ambayo yenye rutuba inayofanya depression kuweza kunawiri kabisa. Na wakati huu kwa maana mtu ajihusishi na mambo mengi, hautoki nje kutangamana na wale watu wengine, basi unasikia kila wakati ule upweke ambao unaletwa na kule kukosa nafasi ya kuweza kuwa na wale watu wengine. Pia mambo mengine ni kwamba unapata nafasi nzuri ya kuweza kuwa na ule msukumo wa mawazo ambao unakaa ukisumbua, labda unafikiria hali fulani iliyokutendekea ukiwa mtoto mdogo, au hali ambayo ya kimaisha, au woga ambao hujui itakuwa namna gani. So unakuta hayo mawazo yamepewa nafasi nzuri sana ya kuweza kuendelea kunawiri katika akili ya mtu. Pia vile vile tunakosa nafasi ya kuweza kutembea, kufanyisha mili yetu, exercise hapa na pale. So unakuta ya kwamba basi tumejifungia kabisa. Na katika hali hizi ndio hali zile ambazo zinafanya depression inaweza kunawiri zaidi. Basi kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza kufanya ili tuweze kupigana na janga hili. Jambo la kwanza ni kwamba hata kama hautaweza kutoka wewe mwenyewe uende uone wale watu wengine, tuna simu ambazo tunaweza tumia. Ni vyema tuzitumie tuweze kuongea na wale wengine, tuwajulie hali. Kwa maana kitu kimoja ambacho kinamsumbua mtu ambaye ako na depression ni kwamba nasikia ako worthless, yani sio yeye hana umuhimu katika ulimwengu. Na basi unapopigia mtu mwingine simu kuweza kumjulia hali, ni kama umeweza contribute, yani umeweza kuchangia katika maisha ya mtu mwingine. Basi ile hali ya kuweza kujihisi ni kama wewe sio mtu wa maana, unajikuta ya kwamba umeanza kuona unapeana nafasi, I mean, unaweza kufanya mchango wako katika kuwafanya wale wengine wafurahi, kuwajulia hali wale watu wengine. Jambo lingine pia ambalo la kufanya ni kuchunga kile ambacho wewe mwenyewe unakitazama, kwa mfano kwa runinga. Maana kuna watu wengine kila dakika tunakaa tukiangalia habari kuhusu coronavirus, ni nani amekufa, ni nani ambaye labda ameweza kupata ugonjwa huu. Na tukikaa katika mambo kama hayo kila wakati, basi tutaendelea kuwa katika hali ya kupatwa na stress, kwa maana jambo hili linaleta habari ambayo sio njema, ni habari mbaya kila wakati. Na tukiwa watu wa habari mbaya, basi hata hatuna mawazo ya kufurahia au hatuna matumaini, maana kama tulikuwa na matumaini yanaendelea kudidimia vile ambavyo tunaona ulimwengu unaendelea kuathirika. So ni vyema hata kama unaangalia tu kidogo, unaona yale yanayoendelea, lakini kisha baada ya hapo unafanya jambo lingine ambalo labda inaweza kujenga wewe. Inaweza kuwa ni kusoma kitabu, inaweza kuwa ni kutazama tuseme kwa mfano kanda fulani au movie fulani ambao inakufundisha jambo fulani, au inaweza kuwa ni kuongea na mtu kama tuko katika nyumba, kuongea na yule mwingine.
Wakati mwingine pia mtu akiwa depressed anajineglect, unakuta kwamba yeye hawezi akajipikia chakula, hawezi akaosha vyombo, hawezi akaoga mwenyewe. So mambo kama hayo pia unaweza kuchukua nafasi hii kuweza kuyatekeleza, kupika vizuri, kuweza kuosha nyumba, kuosha vyombo. Mambo haya ni mambo madogo madogo, lakini yanakutenganisha na yale mafikira ambayo ni ya janga hili. Kuna mambo mengine pia kadhaa ambayo tunaweza fanya. Kwa mfano unaweza kusoma kitabu ambacho kinakupa motisha katika maisha. Kuna vitabu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvipata hata kama ni kwa mitandao, in PDF form tunaweza visoma vitabu vile. Ama pia tunaweza kuwa tuna physical books kwa nyumba ambavyo tunaweza kuchukua vitabu vile tunavisoma, na tukivisoma vinatusaidia kuweza kujenga mawazo. Jambo lingine pia ni muhimu kupata nafasi ya kupumzika, kwa maana tunaweza pia kuwa pale kwa nyumba unakuta kwamba kila wakati tuko katika kazi, na hivyo basi tunachoka sana, na ule uchovu pia unaweza kuwa ni njia moja ya kuweza kufanya depression iweze kunawiri. So ni vyema tuweze kulala vyema, tupate muda wa kupumzika, muda wa kukula vizuri, muda wa kuexercise. Mambo hayo ni muhimu. Jambo lingine pia ni vyema kuwa na mpangilio fulani, kuwa na a kind of a schedule that you follow throughout the day. So kuwa na mpangilio fulani ni jambo ambalo pia linasaidia sana, kwa maana wakati mwingine pale ambapo hatuna mpango, basi tunaweza jikuta tunafanya jambo moja kwa muda mrefu, ama tunatazama runinga kwa muda mrefu, au tuna watch movies kwa muda mrefu. Ni vyema kuweza kujiambia kwamba kutoka saa 1 mpaka saa 2 mimi nitakuwa katika sala, kutoka saa 2 mpaka saa 3 nitakuwa katika kazi fulani, saa 3 mpaka saa 5 nitapumzika, saa 5 mpaka saa hii. Kujipanga vizuri. Unapojipanga na kufuatilia mambo yale, inakuwa ni rahisi sana kuweza kuavoid ule upweke, that boredom, kuweza kuiondoa kabisa, na unakuwa uko active just like vile ambavyo ulikuwa active wakati ulikuwa unafanya kazi kule kwingine, ama ulikuwa unatembea na watu wengine kule. Ni vyema pia kupunguza mandawa kama vile pombe, kwa maana wakati huu tuko kwa nyumba, unaweza kuta kwamba tumeboeka pale na unaanza kunywa pombe au kutumia miandarati. Ni vyema pia tuweze kuavoid vitu kama hivyo. Jambo lingine ni kwamba tunapojifungia vile, kumbuka kwamba tunakaa pamoja na wapenzi wale ambao tumeoa, na kama mambo hayako yanaendelea vyema, basi mnapokaa pale kwa nyumba inakuwa ni hali ngumu sana kwenu nyinyi, ambayo inaweza kuchangia pia katika depression. Ni vyema watu waweze kuongea na kuelewana ili siku hizi ambazo tunakaa kwa nyumba tuweze kukaa vyema na kuweza kufurahia siku hizi. Nafasi nyingine pia kuweza kufurahi na watoto wale ambao wamejaliwa watoto, tuweze kufurahi pamoja nao, kuongea nao na kuweza kucheza hata michezo pale nyumbani, ili nao pia wasije wakamboeka zaidi. So hayo ni baadhi ya mambo yale ambayo labda tunaweza kufanya ili kwa ajili ya kujikinga na jambo hili la depression, especially wakati huu ambao tunaona janga hili linaendelea. Pia ni muhimu ningesema hivi kwamba mchukue muda wa kusali wale ambao wanaamini Mwenyezi Mungu, kwa maana jambo hili ni jambo ambalo labda wanasayansi wengi wameweza kuliweka kando, lakini ni jambo ambalo linasaidia sana, kwa maana katika utafiti ambao uliofanywa, wale ambao wanaamini Mungu, especially wale wanasema ni Mungu mwenye nguvu, Mungu anaowapenda, wanakuwa na stress chache sana as compared na wale watu wengine, kwa maana wao wanajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili yao. So wanapoangalia janga hili hawaoni kifo, wao wanaona Mwenyezi Mungu akijidhihirisha katika maisha yao na akiwapigania. So hawahisi ule that helplessness, bali wanahisi kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuwapigania. So nafasi nzuri pia kuweza kusali kama familia wakati huu.
Na Silas, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, visa vingi vya dhuluma za kinyumbani vinaripotiwa wakati huu. Kipi kinastahili kufanywa kuepuka haya yote?
Jambo hilo ni jambo ambalo nadhani tunalitarajia kuwa kwamba visa hivi vinaweza kuongezeka, kwa sababu labda mmoja wa mpenzi atoki kwa nyumba kwenda kutafuta chakula. So kuna barabara nyingi ama milango mingi ambayo inaweza kutusababisha kupigana katika pale nyumbani. So ndio hivyo vile ambavyo nilikuwa nimesema kwamba ni vyema kuweza kutafakari pamoja na kuulizana haswa ni mambo gani ambayo tunafaa kubadilisha katika ndoa yetu, katika mtazamo wetu, ili tuweze kukaa siku hizi na tukae vizuri. Kama iwezekani kabisa, mnaweza kuongea na wanasaikolojia ambao wapo kwa ajili ya kuweza kuwapea mawaidha na kutembea na nyinyi ili muweze kuishi vizuri katika nyumba yenu.
Vile vile pia kama mna mtu ambaye mnaweza kuongea naye, hata kama sio mwanasaikolojia, mtu ambaye mnajua anaweza kuwapa mawaidha mazuri, ni vyema muweze kuongea naye. Lakini mnapojifungia na mambo yanaendelea kutendeka, basi unaweza kuona hata watu wanauana na watu wanafanya madhara mengine ambayo ni ya kutisha. Hivyo ni vyema kuweza kuongea na kuona ni majanga, I mean, mambo fulani gani ambayo mnaweza kujadiliana kama familia ili muweze kuyatatua. Maana ninavyosema ni kwamba pale ambapo mna watu wawili, hakuna jambo ambalo hawezi wakatatua unless kama wenyewe washaamua ya kwamba wataki kulitatua, lakini mkitaka kulitatua basi linaweza tatulika kabisa.
Naam, huyo ni mwanasaikolojia Silas Kiriinya akiweza kuzungumzia kwa mapana na marefu suala zima hili la tatizo la msongo wa mawazo wakati huu mataifa ya ulimwengu yanapokabiliana na janga la COVID-19. Na kukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza baadhi tu ya kazi za Meza ya Busara na mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi. Kwa mfano kipindi cha leo baada ya kutamatisha usiku huu nitakuwa nakuweka pale angalau kwa kifupi tu ili uweze kusikiliza mahojiano na Profesa Herman Manyora na wadau wengine mbalimbali vipo pale. Kwa hivyo nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi.